Wetu wa Arusha ni mmojawapo ya mikoa ambayo imechaguliwa katika kuelimisha jamii kwa siku 20, na kwa siku ya leo tunaanza zoezi hilo rasmi kutoa elimu kwa jamii kwa siku 20, na kwa siku ya leo na siku 5 zijazo mbeleni tutakuwa katika jiji la Arusha. Kwa hiyo Red Cross kwa kushirikiana na serikali tutapita kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, sehemu za kuabudia, sehemu zenye mikusanyiko mikubwa ya watu, ili jamii ipate elimu kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo Red Cross kwa kushirikiana na serikali vile vile tutafanya kazi kwa ukaribu, tutafanya kazi na volunteer wa kutoka Red Cross na wafanyakazi wachache wa serikali. Tumekuja na magari 4. Kwa hiyo kila gari litakuwa na volunteer wawili kutoka Red Cross na kutakuwa na afisa mmoja wa afya au daktari kutoka serikalini kila mahali ambapo tutaenda, ili jamii iweze kupata ujumbe sahihi kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo ujumbe wetu ndio huo, tuko na nyie bega kwa bega kwa siku 20. Na kwa
Samson Mushi, mwenyekiti wa Tanzania Red Cross mkoa wa Arusha. Leo tumekuja ofisini kwako kwa mganga mkuu kwa ajili ya uzinduzi wa kufanya uhamasishaji juu ya wanajamii kujikinga na corona. Napenda tu tutoe utambulisho kwamba kuna shughuli ambazo tumefanya kwa kushirikiana na hospitali yetu ya mkoa wa Arusha. Kwanza hapa kipindi cha nyuma tuliweza kufanya kazi na nyinyi kwa ajili ya kuhamasisha jamii kupitia madaktari. Pili, tuliweza kutoa matangazo kwa njia ya vipeperushi. Tatu, tuliweza kutoa msaada kwa ajili ya ndoo zile kwa ajili za kusaidia jamii sehemu zote za makusanyiko kama stendi, masokoni na sehemu zote zenye mikusanyiko. Pamoja na hayo, leo tena kupitia kauli ya waziri wa afya jana, leo tena tuna uzinduzi kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi kwa ajili ya kuhamasisha namna ya kujikinga na corona. Kwa hiyo tumepewa magari 4 na tuko na volunteer wote tumeambatana nao. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Nashukuru sana.
Basi mimi nipende kuwakaribisha katika mkoa wetu wa Arusha. Nyinyi ni wageni lakini sio wageni, ni wenyeji. Na kimsingi tunafurahi kwa sababu ujio wenu huu wa mara ya pili ninauona umekuja na kishindo. Siku 20 magari 4 yakishambulia, hakika kwetu tunaamini wananchi wetu sasa watakwenda kuuelewa ujumbe. Tuna maeneo ambayo kimsingi bado hatujayafikia kwa 100%. Yaani yamefikiwa lakini tunasema ni partial, bado hayajafikiwa vizuri. Na ninaamini tunakokwenda tutaenda kujenga modality nzuri ya kwenda kufanya. Na mimi natamani, kwa sababu tayari mimi ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanaingia front kushika mic, nafikiri Ngowi atakumbuka. Lakini natamani mpaka nyakati za jioni au za usiku tufanye, kwa sababu watu wanakuwa wako majumbani, wametoka kwenye majukumu yao. Kwa hiyo tunapopita ule ujumbe unaingia vizuri, wanaupata vizuri, kwa sababu wakati wa mchana of course tunafanya, kwa sababu kwenye maeneo ya kazi lazima tuyafikie. Lakini natamani ratiba yetu hata kama tumeipanga itaisha jioni, lakini natamani tuweke ratiba ya majira ya jioni, usiku at least mpaka saa tatu tatu tunakuwa tunawafikia watu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wanakuwa wengi wamerudi majumbani. Hilo ni gap ambalo nililiona, kwa hiyo naamini tutalifanyia kazi. Lakini vile vile tunasema wananchi kwa sasa mkipita mtaona mwitikio ni mkubwa, lakini tuna kitu ambacho bado hakijakaa sawa. Inawezekana wao wameitikia kwa kuweka vyombo vya kunawia na vitu gani, lakini ukiangalia lately unavikuta, lakini utekelezaji sasa, usimamizi kwamba nimeweka ndoo kwenye eneo langu la biashara, kila anayeingia lazima anawe. Je, ninawasimamia wote wanawe? Pale bado kuna changamoto. Kwenye maeneo yetu ya stendi wameweka vyombo vya kunawia maji. Je, makondakta na madereva wanatusaidia kwamba kila abiria anayeingia ndani lazima anawe? Je, wanatusaidia hivyo? Kwa sababu unakuta wameweka pale kuturidhisha, Sisi ambao tunasimamia na tunataka ile commitment yao ionekane moja kwa moja ya kuwasimamia, lakini wananchi wenyewe, mimi nikienda kupakia daladala niwe na utayari wa kusema kiko wapi chombo cha kunawia, ninawe ndio niingie kwenye hicho. Ndio tunatakiwa tukawaeleze watuelewe vizuri. Lakini kuna jambo lingine tunasema lazima wananchi pia tuwaeleweshe vizuri, waelewe hasa ishu ya kusimama au magari kujaza zaidi. Hilo ni eneo lingine ambalo tunatakiwa tufocus. Na hapa inabidi sisi wenyewe pengine hatuwezi, jeshi la polisi pia linapaswa kutusaidia wasimamie vizuri, kwa sababu kuna maeneo bado ndugu zetu hawa wa usafirishaji wanaendelea kusimamisha abiria. Na hili ni kama nilivyoeleza awali, linakwenda kwa makondakta na madereva, lakini na mwananchi mwenyewe. Unapokuta gari imejaa, haulazimiki kupakia. After all, Arusha hatuna shida ya usafiri kiasi hicho. Kwa hiyo mimi ni waombe tutakapokuwa tunaenda tujaribu kwa kiasi kikubwa sana kuwakumbusha watu kwenye hili. Yuko mtu mmoja aliniambia haya ni mambo madogo madogo ambayo tunapaswa kuyafanya vizuri. Yaani ili tuepukane na corona lazima tufanye mambo madogo vizuri. Kunawa mkono ni kitu kidogo sana, ila wengi wanaona uvivu. Ila atakwambia sasa hii klorini ina harufu. Yaani lazima anawe. Sabuni lazima waweke. Lazima tusimamie kila anayeingia hivyo ya. Kwa hiyo tukiweza hivyo tutakuwa tumefanya kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ndani ya mkoa wetu wa Arusha tuna halmashauri 7. Na naamini ndani ya hizi siku 20 tutazifikia zote. Japo kuna maeneo ambayo nahisi kidogo yatakuwa makorofi, hasa ninapoangalia nature ya magari tulionayo. Lakini sidhani kama itakuwa shida kivyo. Tutapanga of course tuone. Lakini ninatamani sana halmashauri ya Ngorongoro, halmashauri ya Longido na halmashauri ya Arusha DC na Meru ndani ndani huko, hasa yale maeneo ambayo tunasema yana njia za panya. Kule sasa tuwafikie. Japo viongozi wetu hasa wa halmashauri, waheshimiwa wakuu wa wilaya na kamati zao za ulinzi na usalama zimetusaidia sana kuhakikisha kwamba zinapita na kutoa maelekezo kwa viongozi, kwa maana ya wenyeviti wa vijiji, wa vitongoji, watendaji, kwamba kila mgeni anayeingia lazima atolewe taarifa. Sasa ikitokea viongozi wakaficha, sisi tuna jukumu la kuwaelekeza wananchi kwamba mgeni yoyote anayeingia kijijini lazima wao wamtolee nini taarifa. Tukiweza kukawa na ile collective responsibility ya wananchi na serikali, hakika tutaweza kupambana na hili kwa 100%. Kwa hiyo hayo ndio kwa kifupi sana ambayo nategemea tutaweza kama mkoa na kwa kushirikiana na nyie wadau wetu wa Red Cross kufika ndani ya siku hizi 20. Nipende kuchukua fursa hii kwa niaba ya mkoa, kwa maana ya timu nzima ya mapambano dhidi ya COVID-19, kuzindua rasmi ndani ya mkoa wetu zoezi zima la utoaji elimu kwa siku hizi 20 ambalo kitaifa lilizinduliwa jana na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na mengi aliyaongea jana. Lengo hasa la kampeni hii ya siku 20 ambayo ndugu zetu wa Red Cross wanalisimamia, lakini kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo nichukue fursa hii moja kwa moja niseme kwamba zoezi hili limezinduliwa rasmi ndani ya mkoa wetu wa Arusha na tutaendelea kushikamana mpaka hiyo tarehe 7 au 8 ambayo tunaamini siku 20 zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini pia niitakie timu zote zinazoenda site heri na tuendelee kupeana taarifa za kila siku, lakini pia niwaombe viongozi wetu ngazi ya halmashauri watoe ushirikiano mkubwa kwa timu hizi zinazokwenda, kwa sababu tutawatambulisha pia kwa barua kule, kwa hiyo watawapokea, ili basi tuhakikishe kwamba kile ambacho kimepangwa kinafanyika kwa 100% na wananchi wetu wanapokea ujumbe huu Ili kuweza kujilinda na ugonjwa huu. Tunaamini kabisa Arusha yetu bila corona inawezekana, Tanzania bila corona inawezekana. Inaanza na wewe mwenyewe mwananchi kwa kubadili mtizamo na tabia. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.